Leo hii nimekutana na jina jipya kabisa ambalo Hamisa Mobetto ametungiwa, na jina hili limeanza kutumika kuanzia wiki iliyopita. Unajua kuna vitu mbalimbali ambavyo tumeanza kusikia rasmi kabisa kuanzia wiki iliyopita vikimhusu Hamisa pamoja na msemaji wa timu ya Yanga anayefahamika kwa jina la Ally Kamwe. Kwanza kabisa Ally Kamwe alimposti Hamisa Mobetto na baadaye Hamisa na yeye akaamua kumposti Ally Kamwe, na pale juu akaweka emoji pamoja na nyimbo ya mahaba kabisa. Hiyo ilikuwa ni kiashiria mojawapo kwamba Hamisa pamoja na Ally Kamwe sasa hivi wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini watu wengi tulikuwa tunajiuliza kwamba mahusiano haya yatakaa muda gani? Lakini leo hii kuna taarifa mpya kabisa tumesikia kuhusiana na Ally Kamwe pamoja na Hamisa Mobetto. Huenda mahusiano haya yakawa serious sana zaidi ya vile sisi ambavyo tulifikiria. Kuna story ambazo inasemekana kwamba Hamisa ndio chanzo cha ndoa ya Ally Kamwe kuvunjika. Inasemekana kwamba sasa hivi ndoa yake Ally Kamwe ambayo alifunga kama mwaka jana kama sikosei, ndoa hii sasa hivi imeshaingiwa doa na Hamisa Mobetto ndio chanzo pamoja na sababu kubwa kabisa katika kuvunja ndoa ya Ally Kamwe. Sasa right now tunavyoongea, Hamisa yuko China na kuna vitu mbalimbali ambavyo Hamisa amekuwa akivifanya huko China. Ameposti picha mbalimbali nzuri kabisa zikionyesha anapewa zawadi kila kukicha, na zawadi hizo ni zawadi za maua ya gharama kabisa, na watu wengi wanahisi kwamba maua haya Ally Kamwe ndiye ambaye anayaagizia maua haya na kufanya kwamba Hamisa aweze kuwa ni mtu mwenye furaha sana. Hadi sasa hivi hatujajua kwamba Ally Kamwe na yeye ameenda China au Ally Kamwe yuko Tanzania. Sasa kuna kitu ambacho kimeonekana na kinamhusu Hamisa Mobetto pamoja na Ally Kamwe. Huenda mahusiano yao sasa hivi yako serious sana na huenda yakafika mbali zaidi. Kupitia Instagram ya Hamisa Mobetto kuna picha nzuri kabisa ameziposti pale, na pale chini tunaona comments za watu wengi sana wamecomment kwamba umependeza na vitu kama hivyo, lakini kuna baadhi, pia hapo hapo kuna baadhi ya watu wakawa wanamuita Mrs. Ally Kamwe na vitu kama hivyo. Lakini kuna huyu rafiki wa Hamisa Mobetto ambaye ameandika hapa, ameandika bibi harusi, kwamba Hamisa Mobetto ni bi harusi mtarajiwa, na hiyo comment imetoka kwa rafiki wa karibu kabisa wa Hamisa Mobetto. Sasa watu wameshtuka sana kuona kwamba huenda Hamisa sasa hivi yupo kwenye mipango ya harusi, na sababu kubwa kabisa iliyompeleka kule China huenda ni kutafuta nguo za harusi na vitu kama hivyo, kwa sababu huyu rafiki wa Hamisa hawezi kuandika kitu hiki kama hiko kitu hakipo. Huenda Hamisa Mobetto pamoja na Ally Kamwe wakawa njiani kabisa kuweza kufunga ndoa, na kama ni kweli, of course ni jambo ambalo litafurahisha watu wengi sana, kwa sababu Hamisa ni mtu ambaye alikuwa amekaa single kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka miwili mitatu. Hatukuona mpenzi wa Hamisa, wala Hamisa hata siku moja hakuwahi kumposti mpenzi wake. Lakini kwa sasa hivi alivyoachia wazi kabisa mahusiano yake, basi kuna dalili zote kabisa kwamba sasa hivi Hamisa ameamua kubali yaishe, na amesema ni bora muoneshe mpenzi wake yupoje. Lakini pia kitu kingine ambacho Hamisa anaona ni kizuri kukifanya sasa hivi basi ni kuamua kufunga ndoa, kwa sababu Hamisa sasa hivi ana watoto wawili, hivyo anaamua atulie kabisa na watoto hawa waweze kupata ile raha ya kuishi na baba pamoja na mama. Hivyo Hamisa hivi karibuni anatarajia kufunga ndoa, na maneno haya yametoka kwa rafiki wa karibu kabisa wa Hamisa Mobetto. Baada ya Hamisa kuposti picha, tunamwona huyu rafiki yake anasema bibi harusi, na Hamisa hajakwepesha wala nini. Ame comment pale na ameweka emoji za love kwamba amefurahia kile kitu ambacho kimeongelewa. Sasa tuna imagine ndoa ya Hamisa pamoja na Ally Kamwe itakuwaje, kwa sababu wote ni vijana, lakini pia wote wana mionekano mizuri kabisa. Hivyo watu wana hamu sana pamoja na shauku kuona siku hiyo itakuwaje, siku hiyo ya harusi, siku hiyo ya ndoa ya Hamisa Mobetto pamoja na Ally Kamwe. Na mpaka sasa hivi watu wengi wanahisi kwamba huenda huko China ambapo Hamisa yupo na Ally Kamwe pia yupo huko huko China. Hilo ni jambo ambalo watu wanahisi, lakini halina uhakika zaidi kwa sababu Ally Kamwe hajatupia picha yoyote ambayo inamuonesha kama kasafiri, lakini watu wengi wanahisi kwamba huenda Ally Kamwe na yeye amemfuata Hamisa nyuma yake moja kwa moja huko China ili kufanya shopping ya harusi.
Nikushukuru sana na nikutakia siku njema. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.